Lakini kuna fatwa nyingine. Daktari Islamu alipokuja Tanga aliulizwa kuhusu Salafia Jadida. Swali liliulizwa moja kwa moja ni kuhusu Salafia Jadida, juu ya uwepo wake na anasema nini yeye kuhusu Salafia Jadida, na washamtaja yeye. Sasa jibu kwamba je, iko hiyo Salafia Jadida au hakuna? Pana kizaazaa kikubwa hapo. Mimi kabla sijalizungumza hilo jambo lake, nataka kuwauliza baadhi ya watu wale ambao wanajiona kwamba sisi bwana mambo haya hayana haja. Nataka niwaulize hivi, haya waliozungumza Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala na Sheikh Saleh Al-Fauzan ni maneno ya sawa au makosa? Bila shaka mtu yoyote katika Ahlus Sunna anayeheshimu nafasi za wanawachuoni hatii shaka juu kwamba maneno haya ni maneno ya sawa na ni maneno ya haki, na wamefanya difaa, wametetea hishma ya ndugu yao mwana wa chuoni mwenzao, ndugu yao Muislamu, shekhi mwana wa chuoni anayelingania katika njia ya sawa, wameitetea hishma yao kama ulivyokuwa ndio wajibu wao wana wa chuoni na watu wa kheri kuwatetea watu wa kheri. Si ndio hivyo jamani? Si ndio hivyo jamani? Ha? Haya, kama ndivyo hivyo, kama hivyo ndivyo, ubinafsi hapa unakujaje? Kwamba sisi tuna mambo binafsi, au sisi tunataka ukubwa, au sisi twang'ang'ania mambo ikhtilafu ndogo ndogo za kutaka kuwatoa watu katika njia ya haki. Watu wamelingania sunna muda mrefu. Haya maneno ya wanawazuoni hayana nafasi, na hali ya kuwa wapatikana watu kama Salim Abdurrahim Barahiani anawatweza hawa wanawazuoni na wako katika wanawazuoni, kwa sababu Sheikh Muhammad Amani Al-Jami amefariki, mashekhe wote wako hai. Yeye alitangulia, Sheikh Muhammad Amani Al-Jami ametangulia kufariki, Sheikh Ibn Baz bado yupo, na maneno ameyazungumza baada ya Sheikh Muhammad Amani Al-Jami kufariki. Sheikh Al-Albani alikuwepo, Sheikh Saleh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen alikuwepo, wote wamekuja baadaye, wamefariki baadaye hawa. Sheikh Saleh Al-Fawzani mpaka leo yupo, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi mpaka leo yupo, na Sheikh Muhammad Amani Al-Jami alikuwa ni mwalimu katika chuo kikuu cha Madina, Al-Jami'atu Al-Islamiyya, alikuwa ni mwalimu pale, ni mwalimu mzuri wa aqida. Sheikh Muhammad Amani Al-Jami alikuwa ni mwalimu ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wote wako hai mpaka amefariki, na wanamzungumza kwa uzuri wakati wa uhai wake na baada ya kufa kwake, kabla ya fitna ya vita vya Khaliji vya Gulf na baada ya vita vya Khaliji, wanamzungumza kwa uzuri. Iweje leo atokee mtu kama Muhammad Sururi Zain al-Abidin mathalan, kama Safar al-Hawali, kama Salman al-Auda, kama Mishari al-Matraf na wengineo, wamseme vibaya mtu huyu kwa dhulma na uadui? Iweje leo atokee mtu kama Barahiani aje amuandike vibaya mtu huyu na kumtuhumu, alafu wewe daktari wa muunga mkono? Yawaje haya? Wewe mtu wa sunna wa vipi? Ndio hili tunalizungumza sasa. Kama haya ni mambo binafsi, basi tutafuteni haya mambo ya dini ni yapi tuyafanye. Tuambieni dini ni ipi? Mnanielewa? Haya, hamna ubinafsi, lakini ndivyo walivyo watu wa bid'a, ndivyo walivyo watu waovu, ndivyo walivyo mahizbi. Yani watu wa bid'a walivyo mahizbi na watu waovu wote. Hoja zinapowashinda wanatafuta namna ya kukimbia. Ukishamletea hoja, ndio hii hapa imemkalia mbele yake, na ile hoja haitaki, basi atafuta kona ya kupiga pale, ataingia kwenye papo kichochoro hiki, hujui kapita wapi, si hii hapa iko mbele yako, wasemaje? Ndio maana wale vijana wote walioletwa na Barahiani wakazungumza mihadhara kutujibu sisi, hakuna hata mmoja aliyethubutu kuyajibu maneno haya. Hakuweza Barahiani, mtaweza nyinyi vinyangarika? Atahaddakum, hii ni challenge tunawapa.
Sasa mtuone wakorofi, twapenda fujo, twapenda hivi, tunataka umaarufu, tunataka umashuhuri. Semeni mnalotaka, qulu ma shi'tum, lakini sisi tutasimama na fatawa za wanawazuoni katika kuwahami na kuwatetea wanawazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa insha Allah. Na hii ndio manhaji yetu.